Naam, ebana ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua unafahamu kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, Mwijaku na sakata lake la michepuko yake hawa wawili wa chuo. Sasa Mwijaku na yeye ameamua kufunguka mazito kuhusiana na michepuko yake, lakini pia kumuomba msamaha mke wake. Mwijaku amefunguka yapi? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Mwijaku kaandika hivi, mimi na nukuu kama yalivyo. Yolo, wakati Adam anaumbwa alikuwa peke yake. Mungu hakumpa video game acheze kusema litampa kampan. Mungu hakumpa marafiki kusema watampa furaha na kumsapoti, bali alimpa mke Eva ili awe msaidizi wake kwa kila jambo. Hii inaonyesha ni muhimu kiasi gani kuwa na mwenza wako wa maisha katika hali zote. Marafiki watakuja na kuondoka, watoto watakuja na kwenda kuanzisha familia zao, wafanyakazi wenzako wataondoka, majirani watahama, ila mpenzi wako atabaki katika maisha yako mpaka pale kifo kitapowatenganisha. Kwa unyenyekevu mkubwa wa kusameheana, iwe kweli au si kweli kukoseana. Hivyo basi, tunawapenda wapenzi wetu kwa dhati na kuwaepusha ibilisi na vikwazo. Make a solid commitment na usifocus kwenye mahusiano yasiyo na tija yatakayokufanya umpoteze mke wako na hivyo kuvunja ndoa yako. Naamini hakuna kitu na hakuna mtu wa kuvunja ndoa yoyote ili labda Mungu mwenyewe apende, iwe jua au iwe mvua. I love you Alicia, haijalishi nitaonekanaje, but you are my strength na unajua hilo. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe mzito kweli kweli kutoka kwa Mwijaku akimwandikia mke wake kwamba anampenda na yeye ndio mtu ambaye anamsaidia kwa mambo mbalimbali. Yeye ndio furaha yake, lakini pia yeye ndio mtu wa kufa na kuzikana kwake. Haijalishi nini ambacho kimetokea, yeye bado anampenda na hawezi kuvunja ndoa kisa watu wa kupita tu, hata kama kakosea. Ameomba msamaha hapa Mwijaku. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.